الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يا ربنا. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anasamehe makosa kwa wale watakaoomba msamaha. Mwenyezi Mungu ambaye ni mkarimu zaidi ya makarimu. Mungu ambaye ni mkali wa kuadhibu. Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye huruma zaidi ya viumbe wote. Hakuna mwingine isipokuwa peke yake Mwenyezi Mungu. Siku moja na saa moja sote tutakusanyika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninakubali kwa moyo, nikitangaza kwa ulimi wangu, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mungu ambaye hukumu ni yake na kila kitu kitaondoka kwa amri yake. Nikikubali kwa moyo, nikitamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mungu. Ninazikuomba rehema zako ya Rabbal Alamin, amani na huruma zimwendee Mtume Muhammad na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na wote Waislamu wazuri watakaoipitia njia nzuri hadi siku ya malipo mazuri. Mwenyezi Mungu, tunakuomba zipeleke salamu na huruma, upeleke msamaha wako kwa mauti wa Kiislamu waliozikwa kati ya Ijumaa iliyokuisha mpaka hii Ijumaa ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awazunguka maswahaba zake akiwaambia, yule atakayenichungia mambo mawili basi ninamchungia yeye kuingia peponi hiyo siku ambayo Allah atalipa malipo. Waislamu hawa ni maswahaba wa Mtume Muhammad waliokuwa wamemzunguka Mtume wakiwa na moyo wa mapenzi, wakiwa na uroho, wayajue mambo mawili sawa na aya ya Mwenyezi Mungu aliyesema, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Katika hayo mambo anayowaambia Mtume Muhammad yakiwa ni mambo ya kheri, shindanishane. Wale ambao wanaotaka pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala wamekuwa na macho ya uroho, wanamuuliza Mtume Muhammad, ni yapi ewe Mtume, ili tukapate pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume anawaambia, yule atanichungia ulimi wake, usisemi isipokuwa maneno ya kheri, basi zawadi yake ni pepo. Akasema Mtume jambo la pili, yule atakayenichungia utupu wake unaopatikana kati ya miguu yake miwili, basi huyo nitamzawadia pepo. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo mafupi siku takatifu ya leo, ni sawa na neno la pili aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yule atakayenichungia uchi wake, utupu wake, basi Mtume anakuahidi kuwa atakuchungia pepo na atakutetea, atakuwa ambasaderi wa wewe uingie ndani ya pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akawasifu hao watu akasema, watu watakaoingia peponi, alladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, ni wale ambao wamehifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zenu au vijakazi vyenu. Ikiwa mtakwenda kinyume, faulaika humul adun, nyinyi mtakuwa mnautafuta uadui, kwa kuwa Mungu anaharamisha. Alivyozungumza akimwambia Mtume Muhammad, wala taqrabu zina, wala taqrabu zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msisogelei uzinifu, msiusogelei uzinifu, ni mbaya, ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbaya. Mtume Muhammad anawageukia.
Maswahaba anawaambia yule ambaye ataendelea na uzinifu basi umaskini utakuwa wake. Pindi alipotangaza Mtume anasema bashiru zani bilfaqri walau baada hin, mbashirie mzinifu atakufa maskini hata muda uwe mrefu, hata muda uwe mrefu, mzinifu atakufa anahangaika na mwisho wake utakuwa mbaya. Baraka Mungu ataondoa katika uso wako, wewe utatembea na janaba isiyokuisha na moto wa jahannama utakuwa maisha yako. Ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mnaoitaka pepo, kwa nini ulimwengu umenuka Waislamu? Ulimwengu umenuka na uchafu wa janaba, ulimwengu umenuka na uchafu wa uzinifu, ulimwengu umeoza Waislamu, umenuka. Nani ambaye leo hana fikra ya kitendo kama hicho ambacho kinamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema Mtume Muhammad, mtu atakayeivua nguo ya mwanadada pasina kuwa ndoa yake ili akutane naye kiwiliwili kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ardhi inalalamika inasema subhanallah, subhanallah, Mungu ningepasuka akaingia huyu adui, huyu adui. Akasema Mtume Muhammad, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hawezi kuzini Muislamu wakati yuko anazini eti ni Muislamu. Si Muislamu tena, ametoka kwenye Uislamu. Malaika wa kheri wanaondoka, vitabu vinakaa mbali, huruma wa Mungu unakaa mbali, wanaingia shaitani, anaingia malaika ambao wanakuja kuandika mabaya, ukakifanya kitendo hicho kilichomliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ardhi imechafuka ndugu zangu Waislamu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yamekuwa mbali, ardhi imechafuka kwa uzinifu. Wewe na mimi tutasutana mbele ya Allah. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautozidi uzinifu duniani isipokuwa Mungu atateremsha balaa, maradhi yasiyopona, umaskini Waislamu, shida za maisha, tabu, shida, dhiki, vita, kwa kuwa zina zinatangazwa hata katika television, zimekuwa wazi Waislamu, zina imekuwa wazi. Uwanja wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwenye hesabu Waislamu, mrongo utakuwa mrefu, ni mrongo wa wazinifu, wa wazinifu ndio mrongo utakuwa mrefu, ikiwa wewe ni shahidi mwenyewe kama ulimwengu umezidiwa na zina. Wako wapi kina baba? Wako wapi kina baba Waislamu, ambapo vita hii haina dawa, haina dawa. Mtu ana mke wake ameweka hawara, wewe adu wallahi, wallahi una hawara, una hawara pembeni wewe, huku rasio, huku rasio. Mtu anaweka mahawara watatu Waislamu bila kumwogopa Allah aliyeumba mbingu na ardhi wote, na anawatangazia hawa ni mabibi zangu, hawa ni mabibi zangu. Huyu ulimi utakusuta wewe adui wa Mungu kesho Kiyama, ulimi huyu utakusuta ndugu zangu Waislamu. Mtu ameweka wanawake uhawara ambao umekuwa mwingi Waislamu. Mtu anaweka vimada, anavipangia, anavipa kila kitu, anasahau kutekeleza amri, sheria na mafunzo ya ndani ya ndoa yake. Wakina mama wamezulumiwa Waislamu, kina mama wamezulumiwa. Mtu anakwepa familia yake, unakwenda kuweka hawara ili kula chapati vizuri kule, watoto wanakuwa wanakula dagaa. Subhanallah, kesi mbili ya mama Allah, kesi mbili mbele ya Mungu, wewe adui wallah, kesi mbili zinakusubiri. Si hayo Waislamu, wewe baba mkubwa, leo uzinifu umepindukia. Leo unamkuta wewe baba mkubwa, wallahi unatembea na binti kama mtoto wa dada yako, kama mtoto wa dada yako, wallahi macho yamekaa barabarani ni kutizama mabinti wadogo tu amepita, binti mdogo uliyemlea wewe unamtafuta, unamtafuta. Waislamu, huyu ni ufidhuli katika ardhi ya Allah, huyu ni ufidhuli, huyu ni binti mtoto wa dada yako, huyu ni kama mtoto wako, ni kama mtoto wa ndugu yako huyu, wewe unapeleka kwenda kufanya naye kitendo cha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumdanganya na mapesa. Wako watu Waislamu wameshindwa kuoa, wameshindwa kuoa mababa wakubwa. Hiyo ndiyo kazi tu Waislamu, ndiyo kazi tu. Wengine wanapanga nyumba leo, wanapanga nyumba ya kujikwepa mbele ya mke wake, kuwa anapeleka hao watoto huko, watoto huko. Serikali imepiga kelele inasema, jameni, jameni, hao watoto bado wadogo, jameni, wakamatwe hao watu wazima.
Wanaofanyia matendo mabaya hawa mabinti wadogo. Hii Waislamu tunakwenda wapi? Na dawa iko wapi ya kuyaondoa haya machafu yaliyousibu ulimwengu wa Allah, ambao Mtume Muhammad alitangaza akasema haiwezi kuzidia uzinifu duniani isipokuwa Mwenyezi Mungu atateremsha balaa, na utakufa na balaa, utakufa na balaa, utakufa na balaa na dhiki. Wewe ambaye hutaki kujipa utu wako na heshima yako, umeona kuwa hiyo ndiyo ibada, ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Si hawa tu Waislamu, kina mama kwa yale wanayoyatenda. Kina mama leo wanaeleza wazi Waislamu, eti akinijia nitamchukua mme wa watu, mme wa watu, we mama, mme wa watu huyu, wewe unaharibu ndoa leo. Amemuacha mke wake juu yako wewe, adui wallah, wewe adui wallah, wewe juu yako amemuacha mke wake. Mume wa watu unaondoa Waislamu, ndoa unaharibu za watu, ndoa unaondoa, unaua ndoa ya watu wewe, ndoa ambayo Mwenyezi Mungu aliibarikia wewe, unamchukua mume wa watu unamtengenezea vya ajabu Waislamu ambavyo havipati kwake, ili tu amsahau mke wake, mama watoto wake. Leo amemsahau, anaacha, anatupa nyumba huyu mwanaume huyu ambaye umemsimamishia kesi ya watu watatu kesho Waislamu. Huyu mstari wa wazinifu utakuwa mrefu, waja wa Allah, kama hatutorudi kwa Allah. Na si hayo tu, leo sasa mama huyo Waislamu anamtafuta naye kijana mdogo, kijana mdogo ana mume ndani huyo mama, lakini ana kijana huko pembeni, kuna kijana huko pembeni kwa ajili ya zina. Waislamu, watu wanahangaika, inanuka, inanuka, wametanda mashaitani kwa ajili ya ushindi ambao wanaupata wa uzinifu ambao unamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi tunatoka Waislamu? E Mola wetu, wapi tunatoka na wapi tunakwenda? E Mungu wa Kaaba, tupe msamaha wako Mwenyezi Mungu, ufalme ni wako. Ndugu zangu, tizameni ulimwengu unakwenda unaharibika. Ndugu zangu Waislamu, tizameni kina mama. Haijatosha hapo, haijatosha hapo Waislamu. Leo kina mama mavazi yao yatizameni, manake zina inatangazwa, ni tangazo tu, mimi ni mzinifu Waislamu. Pindi mwanamama mtu na heshima yake Waislamu, ambaye Mungu alimpa heshima, amezaliwa chumbani huyu mama. Baada ya kuzaliwa mama yako ameleta vinguo na kukustiri watu wasikuone isipokuwa uso, na ulianza kuvikwa. Leo Waislamu ni kawaida barabarani kuiona nguo ya ndani ya mwanamama, ni kawaida, ni kawaida Waislamu, ni kawaida. Tutapotoka hapa ni kawaida. Wakati iliitwa nguo ya ndani ihifadhiwe ndani isionekane, lakini haimwambii kitu huyo adui Allah, huyo adui wa Mungu ameweka wazi, anakwambia tangazo, mimi mzinifu, tangazo, mimi mzinifu bwana, mimi mzinifu, linakwenda linapita barabarani, mimi ni mzinifu. Hilo ni tangazo Waislamu la haramu, mimi ni mzinifu, mimi ni mzinifu, mimi ni mzinifu, na ndiyo tangazo linakwenda linazunguka barabara nzima, tangazo la nguo fupi Waislamu, miguu ya neema Mungu aliyokupa imekaa wazi, mama ambaye ana watoto, dada aliyezaliwa na Uislamu analipeleka tangazo mabarabarani, mimi ni mzinifu, mimi ni mzinifu, mimi ni mzinifu. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni ulimwengu wa Mtume Muhammad ambaye sahaba aliingia siku moja akamkuta Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mbona umekaa? Mtume akamwambia nisomee Qur'ani, akamsomea Qur'ani. Alipofika katika aya yake Allah anasema, siku tutaleta kila umma shahidi na wewe utakuwa shahidi kwa watu wako. Alilia Mtume Muhammad, alilia Mtume Muhammad kukumbuka atakavyotusuta. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aibu katika ardhi ya Allah. Kina mama wa Kiislamu, Uislamu uko wapi na Waislamu wanakwenda wapi? Mapambo ya uso yamekaa barabarani Waislamu, uwanja umekaa juu, rangi zimekaa usoni. Tangazo hili, mimi ni mzinifu, mimi ni mzinifu. Waislamu, apite huko kuwachuuza nini? Wampe nyama tu za zaidi, na ndiyo uharibifu unaanzia huko. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, mkae hange nyinyi ambao mnakataa kuzitekeleza amri za Mungu, mtakuja kukumbwa na matatizo na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Si hayo Waislamu, kina kaka wamekataa kuoa, kina kaka wamekataa kuoa vijana, kwa kuwa anaoa usubuhi, anaoa jioni, usubuhi anamuoa Aisha, jioni anamuoa Francoise, usubuhi anamuoa huyu, kwa kuwa ndoa sasa imekuwa haramu. Tangazo la Mtume Muhammad, Aliyotangaza akasema, ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa minkum albaata falyatazawaj, yule anaka uwezo kidogo aoe, aoe. Ni hifadhi na ni njia ya kwenda akhera kwa usalama, ni hifadhi na ni njia ya kwenda akhera kwa usalama. Lakini haya mambo yamekataliwa. Vijana mmekaa tu ni mabarabarani, kabinti kakiinuka kidogo unakataka, unakataka, ukishaharibu unaweka pembeni, unangoja kangine kakiinuka kidogo unakataka. Wewe ndio adui Allah. Anakuja sahaba mmoja kijana mbele ya Mtume Muhammad, anamwambia Mtume, nipe ruhusa ni kazini. Mtume anamwambia, mimi ninakuruhusu kazini, lakini nilitaka nikuulize suala moja. Mtu akizini na mama yako utaridhia? Akasema, ya Rasulullah, naweza kumkata kichwa. Mtu akizini na dada yako utaridhia? Akasema, siwezi kuridhia. Mtume akamwambia, basi unapozini na mwingine umezini na dada ya watu, umezini na mtoto wa watu wewe, na kesho kuna mashtaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu vijana, vijana ambao wamekataa kuwa Waislamu, Mtume akawaambia vijana wa kimaswahaba wakati walimwambia, ya Rasulullah, tufanye nini, hatujawa na uwezo? Mtume akawaambia, jizoezeni kuwa mkifunga saumu za sunna ili muepukane na uharamu kama huyo ambao Mungu alizungumza, anasema wala taqrabu, wala msisogelee. Ndugu zangu Waislamu, watu wameshindwa kuoa. Vijana leo wamekuwa kuwake za watu Waislamu, wake za watu. Wallahi, huyu kijana kaa naye hange, kaa naye hange. Huyu kijana labda hawara wa mke wako, wallahi anabunda, anakwenda kuyafanya maasi kwa mke wako, utasamba akhera, hauna tauba wewe, mpaka umwambie yule uliyezini kwa mke wake, umwambie ndugu yangu, nimezini na mke wako, nisamee, nisamee, la sivyo mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kesi haikatwi Waislamu, hii kesi haikatwi mpaka mbele ya Mungu. Yauma tubela sarair, siku siri zitakuwa wazi, msimamishwe wewe na kitendo ulichokifanya, huyu ukamlipe malipo yake, na wewe ndio utakuwa muflis, wewe ndio utakuwa maskini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, vijana wamekaa ni kuchukua wadada wa kuwa unaweka ndani, anasozesha, na watu wamekaa wamechukua kama ni kawaida. Mtu kusozesha ni kawaida. Vijana mimba anahesabu watoto wane Waislamu wa uzinifu. Wallahi anasema watoto wangu hawa wote siku ya Kiyama wamekaa kwenye shingo lako, unafufuliwa unakwenda kwenye uwanja wa hesabu, wanakwambia tuoneshe baba yetu, tuoneshe baba yetu. Ndugu zangu Waislamu, watoto hawa unawaacha hawana mirathi ya baba, hawana mirathi ya baba, na utapokufa wakipewa ni dhulma. Kesi mbili zinakungoja mbele ya Allah na mafikio yako ndani ya moto wa Jahannama. Ndugu zangu, zindukaneni, tizameni hali inayokumba ulimwengu. Msifanye uzinifu kama ibada, fanyeni uzinifu kama asi na dhambi iliyokuwa kubwa na tatizo ambalo litatupeleka mbele ya moto wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, si hawa, watizameni kina dada, watizameni kina dada ambao wamekaa sasa, kila mtu anawaza ulimwengu wa leo hauendi mpaka mapenzi, hauendi ulimwengu mpaka mapenzi. Waislamu, dada wa miaka 13 anaanza kujifunza mapenzi. Tizama ndani ya shakoshi lake la shule, utakuta barua ya mwanaume, utaikuta labda mwanaume anakuzidia kimo, wewe dada mdogo. Wewe tizama masomo yako, wewe dada mdogo, ulimwengu huyu sio wa kwako wewe. Maradhi yamekuwa mengi, wewe bado mdogo, wewe binti mdogo. Waislamu, amekaa ni mapenzi, anamwambia mwenzio, wewe huna mpenzi? Mwenzio anamwambia sina. Kumbe wewe hujaendelea. Ndio ulimwengu unasema hivyo, mpaka mapenzi ya uharibifu. Bikra ziko wapi Waislamu? Bakara ziko wapi ambazo ni sunna ya kimaumbile? Nani leo utamkuta na bakara? Ulimwengu umeharibika Waislamu, hakuna bakara, hakuna bakara. Akikutwa nayo atachekwa, atachekwa Waislamu bila kuyafanya maasi. Nani atanusurika na zina? Nani hajazini Waislamu? Nani mpaka leo bado hajaacha zina, anaendelea na zina? Nani Waislamu? Nani? Bado sote tunaendelea na hali iliyokuwa mbaya. Nyinyi kina dada wa Kiislamu ambao wamejivua Waislamu ujana wao, wamejivua heshima yao, manguo yao wametupa, manguo yao wametupa Waislamu. Maendeleo ni mapenzi tu, nguo wameacha pembeni. Hao kina dada Waislamu leo inafikia wallahi balafu ya 50, balafu ya 50 unampeleka dada chumbani, balafu ya 50 Waislamu, soda ya 180 wanakupa wewe dada, unakwenda kuvua nguo zako ambazo Mwenyezi Mungu alikuvika wewe. Utamwambia nini Allah juu ya balafu ya 50, balafu ya 50? Maneno ya upuuzi, kajamaa kakafiri, kafiri Waislamu, ndani ya mimba, mimba ya mtoto wa Kiislamu aliyezaliwa chini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndoa itafungwa vipi Waislamu? Itafungwa vipi ndugu zangu Waislamu? Hali imekuwa nzito Waislamu, hali imekuwa nzito ndugu zangu Waislamu. Maneno ya kijana kasiyokuwa na maana kana kuharibia binti wako. Wewe binti, wewe sikia nasaha za mzazi wako, wewe uchukue nasaha za Allah subhanahu wa ta'ala, ufe chini ya Uislamu. Chukua heshima yako. Huyu leo unaye, huyu Saidi unaye, kesho Ajabu unaye, kesho huyu unaye. Wewe ni shamba lililoharibiwa, halina mchungaji, halina mchungaji. Mtoto amekuzalisha huyu, anakuzalisha mtoto amekutupa, leo anazalisha mwingine. Huyu ulimwengu hauwezi kwenda kwa wewe dada, wewe huyu anakudanganya, anakwambia anakupenda, anakupenda, afike kwa baba yako akatoe mali, anakupenda, anakupenda. Uongo huyu kijana, adu wallah, huyu anataka kumalizia maisha yako wewe dada wa Kiislamu. Zindukana wewe, zindukana wewe, mwambie fika nyumbani, hifadhi utupu wako, hifadhi utupu wako, uziwie asiupate utupu wako Waislamu, kwa sababu ndio atakuja nyumbani ikiwa utajichuuza. Wamekuwa kina dada Waislamu, afadhali dagaa, afadhali dagaa barabarani ziliyomwayo, wamekuwa wanatembea ovyo, hawana heshima wa kina dada, wamekuwa watu hawana utu. Ukimtaka saa yoyote unapeleka nyumbani Waislamu, zaidi ya dagaa waliooza, zaidi ya dagaa waliooza. Sasa hawa ni binadamu, hawa ni binadamu Waislamu. Uzinifu utatufikisha wapi ndugu zangu Waislamu? Kijana leo anamleta mwanamke, anamuingiza uani, wewe baba unaona, na anafunga mlango, unaona, unautangaza uzinifu. Wallahi unaona maasi yanapita mbele ya macho yako, binti wako na bwana barabarani, wewe unaingia kulala ndani, unatangaza zina, unaona wewe unaingia ndani kulala, mimba inaletwa, hutaki kujua ni ya nani, hutaki kujua imetoka wapi, hutaki kujua ya nani. Waislamu mtaulizwa, Waislamu, kullukum raa wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji Waislamu, na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Si hayo Waislamu, hali ya uzinifu imeendelea mpaka vijana wanakwenda kuingiliwa nyuma, kuingiliwa nyuma. Anasema Mtume Muhammad, idha wajadtumuhu, mtapowakuta hawa watu wanafanya kitendo hicho, wakateni vichwa wote wawili. Ndiyo hukumu ya Allah, ndiyo hukumu ya Allah. Waislamu, watu wamependa pesa, wanakwenda kuingiliwa nyuma, wanaume wanakwenda kufanya kitendo kilichomuuzi Mwenyezi Mungu. Anasema Mtume Muhammad, mal'uni man amila biamali qaumi Lut, amelaniwa yule atakayefanya kitendo kibaya kama hicho. Si hayo Waislamu, si hayo Waislamu. Mja wa Mungu, mja wa Mungu. Mfano wa kwanza Waislamu uliotokea huko, mfano wa kwanza, mtu anamwingilia mnyama, anamwingilia mnyama Waislamu, amekosa sasa mwanamke anakwenda kumwingilia mnyama. Ndugu zangu Waislamu, haya kutokea, haya kutokea haya huko na si haya Waislamu. Mwanamama, dada wa Kiislamu, dada aliyeumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anapewa pesa na mzungu ili aingiliane na mbwa ya mzungu. Subhanahu, haya yametokea Waislamu, aingiliane na mbwa ya mzungu. Ndugu zangu Waislamu, huyu mbwa wewe unamnajisi wewe, adu wallah, wewe utamwambia nini Mungu? Ndugu zangu Waislamu, anatangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si hayo Waislamu, huyo mzazi mwenyewe, kijana amekushampa binti mimba, wanaficha Waislamu eti wafungishwe ndoa na mwanamama ana mimba. Unaficha uzinifu wewe, tunazifungisha ndoa, mwanamama ana mimba, tunafungisha ndoa. Kina mama wanaficha hii hali uwani, wanaificha Waislamu. Nyinyi mnamficha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye atawahukumu kesho. Ndoa inafungwa na mimba, wakati Mtume Muhammad amekataa jambo kama hili, na watu wanakwenda kuishi. Umeishi na kimada wewe, unaomba vipi dua Mungu ataipokea? Utakufa unahangaika wewe, kwa kuwa dua yako haipandi. Kila ukimwomba Mungu unarudi kwenda kwa kimada wako, unampa riziki, unampa kila kitu, umeshindwa kuifanya ndoa ya halali. Falyahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Kaeni hange Waislamu, nyinyi ambao mmepuuza amri ya Mungu, mtapata matatizo na adhabu ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu yenu. Ndugu zangu, hakuna dawa ya kuziwia uzinifu. Uwanja uko wazi, watu mmeamua kuzini, wallahi hakuna atakayekuziwia. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wa umli lahum inna kaidi matin, waache waendelee na uzinifu. Nani atakukataza kuzini leo? Nani? Haya maneno yangu Waislamu ni fujo tu isiokuwa na faida juu ya vichwa vya waumini, isipokuwa tutasutana mbele ya Allah katika mnyororo wa mrongo utakaokuwa mrefu, kwa kuwa hakuna atakayekukataza na kimada wako, hakuna atakayekukataza na huyo mpenzi wako, isipokuwa moto wa Jahannama. Ninamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu.
Inueni mikono tumuombe Allah atusamehe makosa yetu. Alhamdulillah wala aqibatu lilmuttaqin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, mwisho mzuri ni kwa ajili ya wacha Mungu. Ndugu zangu, ninakuhusieni tuwe wacha Mungu kama vile ninahusia nafsi yangu tuwe watu wazuri. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jibril, mbona wale wanakula nyama zinazotoa inyo wanaacha nyama nzuri? Subhanallah. Jibril anamwambia ya Muhammad, hawa ni wazinifu walioziacha ndoa, wakaacha kutengeneza ndoa, wakaenda katika maisha ya uzinifu. Haya ndiyo mateso yao na mafikio yao ndani ya moto wa Jahannama. Anaonyeshwa Mtume Muhammad katika ndoto yake Waislamu, watu ambao wako ndani ya shimo wanaungua. Mtume aliposogea kwenda kutizama, akawakuta wanaume kwa wanawake, moto unatoka chini unaunguza nyuchi zao. Mungu atusamehe Waislamu. Neno hili Waislamu, neno la mbali sana wallahi. Mtume analizungumza mbele ya masahaba, machozi yanamtoka, anawaambia moto unaunguza fasi zao za siri, wanaungua. Mtume akasema subhanallah. Jibril akamwambia wazinifu hao mafikio yao ndani ya moto wa Jahannama. Ndugu zangu Waislamu, akalia Mtume Muhammad pindi watu watakuwa wenye harufu mbaya wakifufuliwa kwenye uwanja wa hisabu, tupu zao zimekuwa mbaya, zinatoa harufu iliyokuwa mbaya, wananuka kwenye uwanja wa hisabu, wanakwenda wanapiga kelele. Fayunadi almunadi min qibali rahman, sauti inakujibia wewe, inakwambia hawa ni wale ambao walioishi katika maisha ya zina, haya ni mateso yao na mafikio yao ndani ya moto wa Jahannama. Ndugu zangu Waislamu, iulize nafsi yako wewe mwenyewe, iulize nafsi yako, siku gani nitaacha uzinifu? Siku gani nitaacha uzinifu? Iulize nafsi yako, kwa nini bado ninaendelea na uzinifu? Kwa nini bado ninaendelea na vita ya kumpiga Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, inna batsha rabbika la shadid, mateso na adhabu za Mola wako ni kali Waislamu, ni kali kwa yule ambaye atakayevuka mipaka, atakayevuka mipaka. Ndugu zangu Waislamu, kwa ajili ya kumkosea Allah, rudieni kwa Mola Waislamu, rudieni kwa Mola. Hii ni dhambi iliyokuwa kubwa na leo imetapakaa ulimwengu mzima. Nani ataiondoa? Muhammad alikusha kwenda. Nani ataondoa? Masahaba walikusha kwenda. Nani ataondoa zina Waislamu? Nani ataondoa zina katika mujtama wa Kiislamu ambao ndio wamejaliwa kila nyumba ina mtoto wa zina, kila nyumba tangu namba moja mpaka kuendelea kuna wawili watatu watoto wa zina wasiokuwa na mababa Waislamu. Zina wanamchukua binti wanampeleka, kijana analeta umo umo, anamwazima mwenzio chumba. Yamekuwa ni mambo ya kawaida, ni ibada sasa Waislamu, ni ibada hii Waislamu. Mbona mmenyamaza ummati Muhammad? Mbona mmenyamaza ummati Muhammad? Mbona mmekaa kimya nyinyi ambao mtakaonusuru la ilaha illa Allah? Mbona mmenyamaza Waislamu? Fungueni midomo yenu, tukazane, tuondoe uchafu ambao umeisibu ardhi Waislamu katika mujtama wa Kiislamu, ili dua zetu zipande mbele ya Allah. Na kama mtakaa kimya Waislamu, kama tutakaa kimya tu kutizama bila kusaidia huyu ummati Muhammad, bila kusaidia huyu umma wa Mtume, basi tutakuwa na matatizo mbele ya Allah. Ndugu zangu, ninakuhusieni ucha Mungu. Leo kama jana Waislamu, na leo inaondoka inakwenda, wallahi inakwenda, hairudi mpaka kiyama. Itatusuta siku ya leo Waislamu mbele ya Mungu. Maneno haya yatatusuta mbele ya Mungu Waislamu, macho yetu yatatusuta, ulimi wetu utatusuta, masikio yetu yatatusuta kwa yote ambayo tuliyosema na tuliyofanya. Hiyo siku Waislamu hakuna matendo tena, ni malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa, yule ambaye aliyeipenda dunia ukafanya na jeuri ukaendelea katika zina, basi maisha yako ni ndani ya moto wa jahannama. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Na wewe ambaye umejisaidia kuogopa sheria za Mungu peke yako, ukajisaidia kuzifata sheria za Mungu, basi pepo ndiyo malipo yako. Falkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, mwenye akili kati yenu Waislamu ni yule haya maneno Yatamsaidia na akaanza kujikosoa kabla hajafa. Wala ajizu man atbaa nafsahu hawaha watamanna ala Allahi alamani, na mjinga kati yenu Waislamu ni yule ambaye maneno haya hayatakusaidia alafu unataka pepo mbele ya Allah. Inna jahannama kanat mirsada, moto wa jahannama unangoja, litwaghina maaba, kwa wale waliopindukia mipaka kwa maasi, labithina fiha ahqaba, wataishi humo milele, la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatopata hewa nzuri wala kinywaji kizuri, illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa maji yachemkayo na usaa, jazaan wifaqa, ni malipo sawa na matendo yao. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika mlikuwa hamkumbuki kuwa mtakutana na Mungu. Wakadhabu biayatina kidhaba, mkapinga sheria za Mungu kupinga kuliko kuwa kukubwa. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni hakuna kitachowazidishieni isipokuwa ni mateso. Ninamsalia Mtume amri ya Mungu, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا يا ستار إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا متزوجا إلا رزقته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة إلا قضيتها. اللهم اختم لنا بالصالحات أعمالنا. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا شهادتين، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم اجعلنا مع الذين سوف تجري من تحتهم الأنهار في جناتك نعيم، دعواهم فيها اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.